Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naye kweli Mungu hutenda na hutenda kabisa katika kiwango kikubwa sana. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Danieli sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 26 hadi 30. Basi mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu, tokeni mje hapa. Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni. Maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa na washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja. Wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaunguza hao watatu. Nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto. Basi mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Wao walikataa kutii amri yangu ya kifalme, wakaitoa mhanga miili yao badala ya kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wao peke yake. Kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja kimoja na nyumba zao zitabomolewa. Maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Basi mfalme Nebukadneza akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika mkoa wa Babuloni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue tunapitia mambo mengi, mashida zingine tunasukumiwa na watu, tuteseke, tuumie, lakini kumbe yote ambayo tunapitia au watu wanafanya tupitie, siku moja italeta sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulistahimili yote na tukamtazamia Mwenyezi Mungu. Tulistahimili yote na tukamtegemea Mwenyezi Mungu. Watakutengenezea kesi kazini, watakutengenezea kesi kwenye huduma, watakutengenezea vitu vibaya, lakini unaenda kushinda. Lako ni kustahimili tu. Unaenda kushinda yote kwa sababu unamtegemea Mungu, na ushindi wako utafanya Mungu apokee sifa na utukufu. Amen. Ushindi wako utafanya Mungu apokee sifa na utukufu, kwa sababu Ulisimama imara, haukuyumbayumba, kwa sababu tulisimama imara na haukuyumbayumba. Tuzidi kusimama imara, tuzidi kumtegemea Mungu, tuzidi kusali. Changamoto ni nyingi, watakutengenezea makesi, watakusumbua kwa sababu ya msimamo wako wa imani. Mimi niko na imani kwa Mwenyezi Mungu, sitajichanganya. Utapata tu ukoo wako kule ambako umeoleka, watakuambia ujiunge na mavitu zao, watakuambia ukaishi maisha kama yao, ukatambike, ukafanye nini. Kataa, simama na msimamo wako. Siku moja, kwa sababu ya kuvumilia katika imani, Mungu atakutetea. Kwa sababu ya kuvumilia katika imani, Mungu atakutetea, na kupitia kwako Mungu atapewa sifa na utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atapewa sifa na utukufu kwa sababu hata kwa yote ambayo unapitia, haujajiingiza kwa vitu vichafu, haujajiingiza kwa mambo machafu. Haujajiingiza kwa vitu vichafu, haujajiingiza kwa mambo machafu. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumsadiki Mungu. Uko kwa njia sambamba ya kumtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, Mungu haachi watu wake. Mungu haachi watu wake. Atasimama na wewe, atakutetea, na kupitia kwa yote ambayo unapitia, Mungu atatukuzwa. Ni furaha gani kwamba kupitia kwako Mungu ajulikane na Mungu atukuzwe. Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa kwamba kupitia kwako, kupitia kwa yale ambayo unapitia kwa nyumba yako, kwa ndoa yako, yale machungu ambayo unapitia, Mungu anaenda kupokea sifa na utukufu. Kwa sababu gani?
Ataingilia kati na akupiganie. Ataingilia kati na akutetee. Ataingilia kati na kuondolea hiyo changamoto. Na the way Mungu atamaliza hiyo mambo, ataimaliza in a miraculous way, hawataamini. Ataimaliza kimiujiza. Walifikiria utaisha, walifikiria pale ambako wamekuweka wamekuweza, kumbe hamna. Walifikiria pale ambako wamekuweka wamekumaliza, unaenda kuungua na kuangamia, kumbe hata pale ambapo umewekwa Mungu yuko. Mungu yuko anakupigania. Mungu yuko anakutetea akuondoe katika hiyo shida. Na watashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni watu wangapi walitarajia tuishe? Ni watu wangapi walisema huyu kwisha, amefutwa, ametolewa kwenye huduma, nini nini. Lakini Mungu anatupigania. Mungu alikupigania akakupitisha hapo. Mungu amekupitisha hapo. Mungu amekupitisha hapo. Watabaki wameshangaa na wataanza kumtukuza Mungu. Huyu Mungu ambaye yuko ndani yako, ambaye wanampiga vita, yale ambayo Mungu anaenda kutendea yatakuwa makubwa mpaka itabidi waanze kumsifu Mungu na waanze watatambua ukuu wa Mungu ambaye yuko ndani yako. Watatambua ukuu wa Mungu ambaye yuko ndani mwako. Yote ambayo wanakupangia hayatafanyika. Kula mahali pa hatari ambapo wamekuweka ili uishe, ili wakazime ile taa, ule mwanga wa Kristo ndani yako, haitafanya kazi. Haitafanya kazi. Tunaendelea kumtumainia Mungu na kumsadiki Mungu kwa mambo makubwa ambayo anatenda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo katika maisha yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Vumilia katika ya machungu, na pia usiache kumtumainia Mungu, usiache kumtazamia Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomtazamia Mungu, mwenyewe atatenda. Atatenda, anatenda mambo makubwa katika maisha yako. Hata wale ambao walikuwa wanapiga Mungu ambaye yuko ndani yako, wanakuwa na kupinga katika mambo ya kumfuata Mungu, utaona wakibadilika, wakianza kumsifu huyo Mungu wako, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu anatenda katika maisha yako. Hasa ni lazima tu wakubali kwamba hii ni tofauti. Watakubali kwamba hii ni tofauti. Hii ni tofauti. Watakubali kwamba hii inamgharimu mkono wa Mungu, inagharimu mtu ambaye anamtegemea Mungu ndio ifanyike hivi. Mtu anayemtegemea Mungu ndio ifanyike hivi jinsi ilivyofanyika. Mtu anayemtegemea nani? Mungu. Hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuabudu miungu ya mfalme Nebukadneza. Hata wakatishiwa maisha, wakaambiwa wasipofanya hivyo watarushwa kwenye moto. Unaposikia moto, moto sio kitu ya kuchekelea, ya kucheka ati moto niweke tu kwa moto. Hapana. Moto utakuua. Huwezi kurushwa kwenye moto utoka hapo useme nilikuwa naenda tu kusalimia watu hapa. Hapana. Moto utakuua. Yaani mambo magumu mbele yao. Lakini walibaki imara kwamba sisi tutamwabudu Mungu aliye hai.
Hata wakaambiwa tutaona kama huyo Mungu atawasaidia, kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba watakaporushwa kwenye moto wataungua na stori zao zifanye nini? Ziishe. Hawakujua vijana walimtegemea Mungu. Hawakujua kwamba hawa vijana walimtegemea Mungu. Mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu kwa kila jambo, hata wakati wa hatari. Wakati maisha yako kwenye hatari, mtegemee Mungu. Na pia unakuwa na msimamo. Unapomtegemea Mungu na uwe na msimamo, unapomtegemea Mungu na uwe na msimamo, utafanya hata watu wengine waje kwenye imani. Jamani, Ukristo uko na gharama. Ukristo unapigwa vita. Kwa hivyo kama huko tayari kulipia gharama ya kuwa Mkristo, kufuata Kristo, basi haustahili. Utasingiziwa, utatengenezewa moto, utafanyiwa vitu ambavyo sio mzuri, lakini wewe inafaa ubaki umesimama imara. Ubaki umesimama imara. Usiyumbe yumbe. Usiyumbe yumbe. Mwana Padre Pio, uwe tayari kulipia gharama ya kuwa Mkristo. Kweli moto ulitengenezwa na wakaongeza makali mara 7. Na hawa vijana wakarushwa ndani, kuonyesha jinsi moto ulivyo mkali. Hata wale ambao walikuwa wanarusha ndani waliungua. Huwa najiuliza, kama sio kumtegemea Mungu na ulinzi wa Mungu, kama wenye wanarusha wanaungua, mbona wenye wanarushwa wasiungue? Kwa sababu wanamtegemea Mungu na Mungu aliwekea ulinzi.
Chochote ambacho unawekwa ndani ili kutesa, hata wanaokuweka kianza kuumiza wewe ukuwe huru, kwa sababu tu unamtegemea Mungu. Kwa sababu unamtegemea Mungu. Wakiwa huko ndani, Mungu mwenyewe aliokoa, Kristo mwenyewe aliokoa. Walirushwa wamefungwa, lakini walionekana ndani wanatembea kwenye moto. Wanatembea kwenye moto wakiwa huru. Kule kwenye moto ndio Kristo anawaokoa. Usikate tamaa. Somo ambalo nilitoa jana, usikate tamaa. Hata wakati unaonekana umefika mwisho, ndio wakati hata Mungu anaingilia kati na kubadilisha hali yako. Wakati wa vijana walikuwa wanafungwa, ni kama Mungu haongei, hasemi kitu. Hata wanarushwa haongei, lakini kwenye moto ndio anajitokeza na kuwaokoa. Kwenye moto Kristo anajitokeza na kuwaokoa. Kesho yake Mfalme Nebukadneza anaukaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu, tokeni mje hapa. Yaani huwezi tupa watu kwenye moto alafu tena waita tokeni mje hapa. Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni. Maliwali, wasimamizi wakuu na wa mikoa na washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaunguza hao watatu. Nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani chochote ambacho wanakuwekea kikudhuru, chochote ambacho wanakupangia kikudhuru, Mungu aonaye kwa siri.
Mungu aonaye kwa siri, chochote ambacho amekupangia, aina yote ya moto ambao umepangiwa, usikakudhuru, usikakuchome, ukatoke hapo kwenye moto ukiwa mzima mzima. Yaani chochote juu yako, nguo zako, nywele zako, usipate madhara yote kutokana na chochote ambacho amekutengenezea. Akikuwapata. Kwa sababu gani? Walimtegemea Mungu. Na huo ndio utakuwa muujiza utakaobadilisha mawazo ya watu, ili wale ambao walikuwa na kudhihaki kuhusu Mungu ambaye unamtumainia wajue kwamba kuna Mungu anayeokoa. Ndio maana Nebukadneza alikasema, na asifiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Mpaka yule ambaye alikuwa na kudharau anajua kwamba wewe unamtegemea Mungu. Mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu na Mungu atakuaibisha, na kupitia kwako vile unamtegemea Mungu, Mungu atatenda muujiza mkubwa utakaofanya yeye atukuzwe. Atafanya Mungu atukuzwe. Kwa hivyo vumilia katika changamoto zote, vumilia katika kila jambo ambalo unapitia. Mungu atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu, hata kwa changamoto ambazo tunapitia na yote ambayo watu wanatufanyia, kuturudisha nyuma, kututesa, kutuumiza kwa njia moja nyingine. Naomba Mungu ukaachilie neema ya ushindi, ili hata watu wanapotufanya mambo mabaya tuweze kuvumilia na kuvumilia mpaka mwisho, tusirudi nyuma. Nawe Mungu usituache, tunakutegemea wewe, tutetee na utupiganie katika maisha. Tutetee na utupiganie katika maisha. Usituache tuteseke, usituache tuumie. Changamoto ambazo tunapitia, Mungu tupe ushindi ili zilete hata wale ambao wanatupiga vita kwenye kuamini wewe, kwenye kusifu wewe, ili jina lako lizidi kuenea.
Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, kutana na familia zetu, tuimarishe katika imani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuvumilie kupita kwa hizo tabu na mamoto ambazo wanatutengenezea. Mungu aweze kutukuzwa kwa sababu vile tunamtegemea anaenda kutupitisha ndani vizuri. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.